Anzia hapa alafu nitasema mambo machache. Nataka tuangalie mistari kadha kutoka kwenye vitabu viwili, jambo ambalo liko sana ndani ya moyo wangu sasa. Kwa hiyo nataka nikushirikishe kitu. Amina. Naweza nikafanya bila hii. Sawa. Ili niwe na chola chola. Haleluya. Au ina rekodi kwa? Hapana.
Hapana.
Nikisema unasikia?
Nasikia.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ninataka niongee kwa ufupi sana, kwa ufupi kuhusu nafasi yetu kama waamini, nafasi yetu ndani ya Kristo. Amina. Nafasi yetu ndani ya nini?
Ya Kristo.
Kristo. Ni muhimu sana. Na nitasema kwa ufupi tu, ndani ya hizi dakika nitamaliza. Tunaweza tukaendelea kesho kupanua zaidi, au kesho tukaangalia kitu kingine. Ufalme wa giza. Hapa ni giza, hapa ni nuru. Sawa sawa. Kabla hatujaokoka tulikuwa hapa. Mfalme ni shetani. Mfalme. Sawa? Mfalme huku ni Kristo. Tulipomwamini Yesu tukahama kutoka huku kaja hapa. Sawa sawa? Ambao hawajaamini bado wapo huku. Tulioamini tumehama. Tuko kwenye ufalme. Hello?
Amen.
Ufalme una mamlaka. Ukiongelea ufalme unaongelea mamlaka. Unaongelea nguvu, unaongelea utawala. Kwa mamlaka ya nani inafanya kazi hapa? Mamlaka ya nani inafanya kazi hapa? Eh? Ya Kristo. Tunakubaliana?
Amen.
Watu walio hapa wanaongozwa na mamlaka ya nani? Ya Shetani. Walioko hapa ya Kristo. Si ndio? Mtu aliyeko hapa, hii mamlaka inaweza ikamhusu. Eh?
Hapana.
Haimuhusu. Tunakubaliana? Hakika.
Ndio.
Amina. Tunaweza hata tukamaliza. Ni muhimu sana. Alafu kuna vitu vingine nitaongelea. Kwa hiyo wewe na mimi toka tulipomwamini Yesu Kristo, cha kwanza, sasa kuna level tatu nataka nizielezee. Cha kwanza, tulihamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza tukaingizwa kwenye ufalme wa nini? Wa nuru, ambayo Paulo anasema katika kitabu cha Kolosai, kwenye ufalme wa pendo la mwana wa Mungu. Waliohamishwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Una uhakika umehamishwa?
Amina.
Ni muhimu sana. Tukahamishwa. Ukihamishwa umehamishwa. Si ndio hivyo?
Ndio.
Nafasi yangu ipo huku, sio huku. Nguvu iliyo na nguvu juu yangu ni nguvu ya huu ufalme. Nguvu ya huku haina nguvu juu yangu. Wangapi wanaamini? Kwa lugha nyingine, wachawi wako upande gani? Nguvu yao ni ya wapi? Je, nguvu ya mchawi inaweza kuwa na nguvu juu ya mwamini? Kwa nini? Kwa hiyo unatakiwa kuogopa wachawi?
Hapana.
Wafuga majini?
Hapana.
Majambazi? Wani kupeleke kwa upande. Umezoeaga tu mapepo, mimi nakupeleka kwingine. Majambazi? Eh?
Hapana.
Jambazi anaongozwa na nguvu ipi?
Shetani.
Tatizo nyie mnafikiri ni mwili. Wana mawahirizi wale. Wanajimu. Wote, si ndio hivyo?
Wa shetani.
Sasa
Wasema
niliposema majambazi watu wakawa na hofu. Akasema mchungaji anataka kutuingiza kwenye changamoto. Kwa hiyo Biblia inasema katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, ambao ndio hiyo hapo, ni hatua ya kwanza. Uelewa wa kwanza ni huu, alafu tunaenda uelewa wa pili. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna yaani masamaha ya
lake. Dhambi.
wangapi wana uhakika dhambi zao zimesamehewa kabisa?
Ndio.
Ukielewa hapa, kuna mafundisho yanapotea. Sawa? Umesamehewa?
Ndio.
Umesamehewa?
Ndio.
Sasa unawezaje kuteswa na laana ya babu? Laana ya babu zinatokana na dhambi zake.
Ndio.
Ndio.
Hiyo inawezaje kufika kwako?
Haiwezi.
Ukiwa huku inaweza. Ukiwa huku haiwezi. Bwana nikwambie kwa nini. Bwana nikwambie kwa nini. Katika sheria kosa haliadhibiwi mara. Wangapi wanakubali? Wanajua. Ukiiba kuku ukahukumiwa, ukimaliza kutumikia kifungo, baadhi kuna jirani hakuwepo siku hiyo, umeshatoka gereza, akakuona akasema wewe uliiba kuku, nilikuwepo, akakupeleka mahakamani. Ukifika wanasema hii kesi ndio ile niliyotumikia kifungo, unaachiwa huru. Hapo tunakubaliana?
Kabisa.
Kosa halihukumiwi mara.
Moja.
Dhambi zote zilihukumiwa kwenye msalaba wa Yesu. Sababu zilihukumiwa hapa. Nikiamini navuka.
Amina.
Kwa hiyo zilishahukumiwa hapa. Nguvu yake haiwezi kuvuka kunifikia mimi ambaye tayari nikiwa huku.
Amen.
Amina.
Kila wakitaka kuziangalia zilikwisha hukumiwa.
Amina.
Haziwezi kunigusa. Kama mtu ananielewa sema amen.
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 Unanielewa sasa? Ila kabla ya msalaba haujakubali kuhukumiwa kwa dhambi hizo. Kwa hiyo bado zinadai haki yake. Ukishavuka upande mwingine wa shilingi, yote ilishamalizwa. Mtu ananielewa? Mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo mimi na wewe tuliohamishwa kutoka huku kuja huku tuko salama.
Amina.
Achana na laana za mababu. Achana na laana za ukoo, hazikuhusu.
Amina.
Kama hujahama zinakuhusu. Kama umehama hazikuhusu. Sasa zinawezaje kufanya kazi? Sababu mbili. Moja, haujahama. Pili, sababu ya ujinga. Haujui kwamba hazitakiwi kufanya. Mambo mawili. Kwa hiyo kama zamani ulifikiri zinaweza kufanya kazi, ndio maana zilikuwa zinakutesa. Jioni ya leo umepata maarifa, unafunguliwa.
Amen.
Sema haleluya. Ukishapata uelewa, unaelewa, unaamini, zinakuachia kwa sababu hazina, zilikuwa zinatumia nguvu sababu ya ujinga wako.
Wow.
Hello?
Amen.
Kwani kupeleka kwingine tena. Unajua wapendwa, tunapenda sana. Maisha yamekuwa magumu labda kwa sababu siku ile nilimkosea Mungu. Dhambi zilihukumiwa. Kama ninamwamini Yesu, hata hiyo niliyoifanya, nikisema tu, naposema, ninapotambua sijatoka kwenye imani, dhambi hiyo na yenyewe imeshahukumiwa.
Amina.
Hayo.
Haiwezi kunifuata huku. Sio kama mtu ananielewa.
Amen.
Unajua siku hizi kuna hiyo, yani kila kitu kikitokea mtu anaanza kuchunguza. Hivi nimekosea wapi? Hivi nimekosea wapi? Jamani, hao sio maisha ya uhuru ndani ya Kristo Yesu. Sisemi kwamba mtu aishi maisha ya ovyo, wala sihubiri hivyo. Na ukiwa ndani ya Kristo huwezi ukaishi maisha ya ovyo ovyo. Sijasema hivyo. Lakini tujapomkosea Mungu, yuko mwombezi wetu. Sio hivyo?
Ndio.
Yupo Usiruhusu kudanganya na shetani, kwa sababu juzi ulikosea ukadanganya, basi mambo yote haya yanakupata kwa sababu ya ulichosema pale uongo.
mwombezi.
Mwambie shetani ni kweli, wala usibishe, ni kweli nilikosea, lakini dhambi zangu ziliwekwa msalabani.
Amina.
Tubu, kwisha, mimi nasonga mbele.
Amina.
Sema haleluya. Unajua hiyo ndio inafanya watu wakae na kushindwa kuwa na uhuru ndani ya Kristo Yesu. Na watu tunafikiria tu haya ambayo tunayajua ni makosa, lakini kila siku kuna mambo mengi unamkosea Mungu. Tunajua mengine tunaita ni madogo madogo, lakini ni kumkosea Mungu. Mbona yenyewe huyafikiri kwamba mambo yangu yamekwama? Ni rafiki yangu mmoja, yani kila mambo yakikwama anafikiria tu. Na bahati mbaya anarudi kwa Ayubu. Anafanya maombi ya Ayubu. Ayubu anasema labda wanangu wa jamani, sisi sio kipindi cha Ayubu, sisi ni kipindi cha Yesu Kristo. Dhambi zetu zimebebwa hapa. Hata kama nafikiri kuna jambo linasumbua, ninachotakiwa ni kufanya toba. Na uwezo kufanya toba kwa jambo usilolijua, kwa sababu toba sio kukiri. Toba ni kugeuka. Utageukaje kwa kitu usichokijua? Hello?
Amen.
Najua kanyaga kwenye maeneo hatari, kwa sababu najua kianza maombi takasa kila kitu hata nisichokijua. Takasa kila kitu nisichokijua. Kijue kwanza, ukiache. Hiyo ndio toba. Sasa ukijui, sasa kama ukijui kwa nini ukijui? Sasa unatubu nini kama ukijui? Toba ni kugeuka. Toba sio kusema. Mtu mmoja ananielewa? Jua amini kwa kweli. Maana tunataka kujificha kwenye kapu la kutokuwajibika. Unajua kabisa mimi nina wivu, alafu nataka uweke kwenye jumla. Baba, unajua kabisa mimi kwa kweli na kachuki na kaubinafsi. Badala ya kutubu ubinafsi, wewe unafunikia yote tu, Bwana unajua.
Amina.
Tubu. Na toba maana yake nini? Acha ubinafsi. Ndio utakuwa umefanya toba. Hello?
Amen.
Geuka tu tayari ilishalipiwa deni lake hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Umeelewa vizuri hapo? Sasa umehama. Sasa haijakomea hapo. Yaani ulishahamishwa. Waliohamishwa wenzangu, Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliohamishwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukaishi hapa Mlemela kibabe.
Amen.
Sababu tumefanya nini? Tumehamishwa. Tumehamishwa yani kwa mikogo. Tumehamishwa. Acha wapige matunguli yao yote. Yanakomea tu kwa hawa. Hayawezi kuvuka hili daraja.
Yes.
Mtu mmoja ananielewa?
Amina.
Huo ni upande mmoja ambao ndio tunaupenda. Upande mwingine, kwa sababu umehamishwa hapa, lazima uwe mtii atakufa kwa Bwana wa ufalme huu. Na jina lake ni Yesu. Ndio maana ya kuhamishwa. Utii 100%. Huku ni yes sir. Akisema kulia geuka.
Yes sir.
Kuna maswali. Mara moja. Maombi siku 20. Ndio mzee. Sema jingine. Niko tayari. Sasa hivi tunavamia miji kushuhudia. Sema mzee, niko tayari.
Yes.
Yes sir. Jeshini hakuna kuuliza maswali. Kamanda akitoa amri unatii kwanza. Utaenda kumuuliza mkeo.
Amen.
Amen.
Kamanda wa ufalme huyu anaitwa Amri yake haina maswali.
Yesu.
Amina.
Na amri yake ni neno lake. Utaratibu, sheria zinazoelekeza huku ni neno la Mungu. Haiulizwi maswali, haipigiwi kura, haisikilizi mtazamo wako.
Unatii bila maswali. Utii bila shuruti. Haleluya.
Amen.
Asio level ya kwanza. Sasa twende Waefeso. Sasa Waefeso sura ya kwanza, nakusomea mstari mchache, mstari mmoja au miwili. Nianze tu mstari wa 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Yaani Paulo anawaombea Waefeso, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Hiyo nguvu kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mstari wa 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kristo alipofufuliwa aliwekwa wapi? Katika ulimwengu gani? Tunakubaliana?
Yes.
Kwa hiyo mfalme wetu amekaa wapi? Wa nani? Katika ulimwengu Maana mkono wa kuume ni nini?
Wa roho.
Kulia au? Maana yake nini? Mamlaka, ubora, ukuu, heshima. Tunakubaliana?
Amina.
Ndio alikokaa.
Ndio.
Huku. Lakini mfalme amekaa, si ndio? Tuko huku. Sasa nimekuonyesha kwanza mfalme alipokaa. Alafu tuendelee. Alafu namaliza. Mstari wa 21 unasema hiyo sehemu iko sema juu sana kuliko, tusome wote kama unaenda. Mstari wa 21.
Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka,
Kuliko ufalme wote, mamlaka,
nguvu,
nguvu,
usultani,
usultani,
na kila jina litajwalo,
na kila jina litajwa.
Wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Ndo alipokaa eh? Tunakubaliana? Alipokaa ni juu sana, sio tu juu.
Sana. Zaidi.
Juu sana kuliko ufalme, mamlaka, nguvu, usultani na majina yote hapa na baadaye. Ndio alipokaa.
Yeah.
Ndio mkono wa kuume. Mtu mmoja anauelewa mkono wa kuume?
Ndio.
Hapo ndio mzee amekaa eh?
Ndio.
Ndio mfalme wetu.
Ndio.
Hiyo ndio nafasi yake.
Ndio.
Tunakubaliana?
Amina.
Ndio mfalme wetu eh?
Ndio.
Twende sura ya pili. Efeso. Tuanze tu ili tupate muktadha, tuanze sura ya kwanza, mstari wa kwanza. Sura ya pili mstari wa kwanza. Bwana kama
Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
tulipokuwa huku. Sawa? Hayo anayoelezea sasa ni hali yetu tulipokuwa huku. Sawa? Tunaelewana?
Ndio.
Sasa sikiliza, twende.
Ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata
Ngoja nisome taratibu, ngoja nisome, asante. Yakobo, ngoja nisome. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kuna alama hii imewekwa hii. Unajua hii maana yake? Kinachofuata ni maelezo ya sentensi ya kwanza.
Sawa? Ni ufafanuzi wa sentensi iliyo kwa nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Ndio tulikuwa tunaenda huku, watu wa huku unafuata kawaida ya ulimwengu huu, si ndio? Na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, unamfuata nani? Shetani, sababu anakuongoza, si ndio hivyo? Roho yule atendee kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, huku kuendeshwa na tamaa za miili, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, huku sawa, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Hasira ya Mungu iliwaka huku. Ukiwa huko hamna hasira ya Mungu inawaka juu yako.
Amen.
Acha kusema Mungu anakukasirikia. Waliookoka wakasirikiwi na Mungu. Hasira ya Mungu ilishawaka hapa, haiwezi kukugusa. Ukitoka huko hasira ya Mungu inawaka juu yako. Unajua hilo?
Ndio.
Eh? Biashara tu imeyumba kidogo, Bwana amenikasirikia. Huyo ni bwana gani? Bwana wa herufi ndogo. Ila siku anakukasirikia. Wewe ukikasirikiwa na Bwana utabaki salama.
Dawa.
Mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Moja, alituhuisha pamoja na Kristo. Kumbuka kwenye sura ya kwanza ile nguvu ilimfufua Yesu kutoka katika wafu. Unakumbuka? Unakumbuka?
Ndio.
Na sisi tulihuishwa kutoka huku kwenye ufu wetu pamoja na Kristo kwa nguvu ile ile.
Yes.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Tukahuishwa, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye. Hello?
Amina.
Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Amina.
Yesu amekaa wapi?
Juu.
Wapi?
Juu.
Kuliko nini? Na nini? Na nini? Na nini? Na nini? Na sisi tumekaa wapi? Piga kelele, haleluya!
Yes.
Na sisi tumekaa wapi?
Hapo hapo juu.
Na nani?
Na Yesu.
Ndani ya alipokaa na sisi tume
Ya Kristo. Hapo hapo.
Hata kama huna hela umekaa wapi? Una hela umekaa wapi? Umesoma hujasoma umekaa wapi? Hata kama unaumwa umekaa wapi? Mtu mmoja sema haleluya. Mtu mmoja ananielewa?
Amina.
Sio juu tu. Sasa hii nitaka nipande hapa, lakini sasa hapa naweza nikaangusha. Kwa hiyo nikipanda hapa, hapa sio juu sana. Hapa ni juu.
Hapo bado.
Yaani sisi na level hizo tofauti yetu gap ni ya kutosha. Yaani wala sio gap dogo. Yaani juu sana kuliko falme. Sasa twende Efeso 6 na maliza. Efeso 6. Efeso 6. Hapo nimalize. Mtu mmoja amefurahi. Unajua ukijua nafasi yako, usipoangalia unaweza kuwa na kiburi. Ila kuwa na kiburi kwa shetani, ruksa.
Amina.
Ajue.
Amen.
Anadili na dude.
Amen.
Woo! Hallelujah. Efeso 6. Mstari wa 12. Unasema? Mtu mmoja asome.
Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme.
Pole pole. Bali ni juu, unaangalia hapa anaposoma. Bali ni juu ya Ehe.
falme. Na mamlaka.
Si ndio hawa? Ndio hawa.
Hao hao.
Kwa tunaopambana nao ndio hawa. Ambao sisi tulipoketi ni juu sana kuliko
wao.
Imekwisha.
Kwisha.
Una haja ya kuogopa kitu?
Hakuna cha kuogopa.
Eh?
Hakuna.
Una haja ya kuwa na maombi ya kunung'unika?
Hakuna. Hakuna.
Hawa si ndio adui zetu? Sisi hatupambani na watu. Hatupambani na watu, tunapambana na hawa.
Amina.
Falme, mamlaka, usultani, nguvu. Hawa si ndio tunapambana nao?
Ndio.
Au sio hawa?
Hao.
Nafasi yao si unaijua?
Ndio.
Si kwanza ni wa huku, sisi ni wa huku. Lakini tukija kwenye level kwanza sisi tuko huku, wao wako huku. Katikati kuna msalaba, kuna gap tayari. Alafu sasa hatuko hivi, tuko hivi.
Amina.
Eh? Ule ufalme mwingine uko hapa. Sisi tumeketi hapa. Tunauchungulia kwa hivi.
Amen.
Unapopigana vita unamchungulia adui kwa chini, anakushinda. Alafu sasa uko na limashine gani? Umekaa juu.
Bonda mama.
Jeshi linakuja kwa chini. Unawachungulia.
Kule.
Unavuta darubini. Una mkanda wa risasi. Alafu na rikoki. Unavielewa sasa vita vya kiroho vilivyo? Unavielewa? Sasa jua siku zote hiyo ndio nafasi yako. Mwambie jirani yako hiyo ndio nafasi yako.
Hiyo ndio nafasi yako.
Uliipata toka lini?
Uliipata toka lini?
Lini uliingia kwenye nafasi? Eh?
Nilipookoka.
Lini?
Nilivyohamishwa.
Ulipookoka. Ukahama. Unaona mambo yalivyo mazuri? Unaona? Unaona thamani ya wokovu sasa? Utachezea chezea wokovu? Yaani wewe uko juu sana huku. Alafu unakuja kufanya uzinzi huku. Eh? Sawa sana mkuta Samia yuko kwenye magenge.
Anakula.
Anakula chakula kwa mama ntilie. Alafu yaani ukienda kufanya uovu afadhali jifiche. Sio kwenye mwili. Jifiche rohoni usijulikane huko hivi. Yaani nafasi yako hii. Asi kabisa. Juu umeasi. Ili uvue hivi usiwe juu sana. Maana mpaka unajua kuna kipindi ukienda mpaka kule upande wewe sasa, nani kaje huyu?
Sio kwao hapa.
Haleluya. Walioketishwa na Kristo, haleluya. Umenielewa? Mimi nimemaliza. Sasa tutamaliza saa 12.
Barikiwe sana.
Nafikiri sijazidi sana. Na dakika 5. Umeelewa?
Sana.
Umeelewa?
Amina.
Ukielewa tu hivi kuna vitu vya maisha yako vinaachia. Kabla hata ya kuomba. Ukielewa ukaamini vinaachia.
Amina.
Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekaa kwako sababu tu ujinga ni kutojua. Ndio maana ya ujinga. Yaani ulikuwa hujui. Sasa umejua uliko. Vimeshaachia. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kuniketisha pamoja na wewe.
Pamoja na wewe.
Mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Tunatawala. Tunatawala. Mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Tunamiliki.
Tunamiliki.
Asante Yesu.
Asante.
Leo nimejua nafasi yangu ndani yako. Sitaogopa.
Sitaogopa.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi. Nimemaliza.
Amina.
Thank you.